Karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu leo siku ya Jumatano, ikiwa ni siku ya kumkumbuka Mtakatifu. Basi karibuni tuweze kushiriki kwa pamoja adhimisho hili litakaloongozwa na Father Gilbert Makuru, paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Monica Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni Julius Nyawe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema na upendo na huruma yake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Tujiweke mara nyingine mbele yake Mwenyezi Mungu katika siku hii mpya inayoanza, ili aweze kutuangalia na kutuongoza, aweze kutusaidia kutekeleza mipango yetu mbalimbali katika siku hii. Tutasikiliza katika Injili pia ipate kuwa mwongozo wetu siku hii ya leo. Yesu Kristo anawaponya watu wenye ukoma. Tukijua ukoma ni ugonjwa mbaya katika mwili wa binadamu, ugonjwa wote, lakini ukoma ni kitu kingine, kwa sababu mwili wako unakuwa unaachia wenyewe, unaishia vipande vipande, na ni ugonjwa wa kuambukiza sana. Na watu wenye ukoma kila mara walitengwa na jamii, waliweka mbali wasipate kukutana nao, na ikiwa walikwenda kukutana na watu waliwekwa kengele ili popote anapopita ijulikane kuwa huyu mtu mwenye hatari anakaribia. Ilikuwa hivyo, na leo hii Yesu anakutana nao na anawaponya. Lakini jambo la kushangaza, kati ya wale wote walioponywa, wale 10 waliokuwa, mmoja tu anarudi kumshukuru Mungu, huyu tu. Na Injili inasema ya kwamba alikuwa Msamaria. Kati wa Samaria walikuwa wapatani sana na Wayahudi, walikuwa wapatani. Ndio maana mara nyingi sana katika Injili zetu tunaangalia kwamba Yesu Kristo alipita mara chache katika ndio ya Samaria, anakutana na hawa, anawaponya, na huyu Msamaria anatambua ukuu wa Mungu, wema wake, anarudi kumshukuru. Na Yesu anamwambia, kwani ulikuwa peke yako? Wale wengine kenda wako wapi? Wako wapi? Nasi pia tunalazimika kuweza kuonana na Mungu, kukutana naye katika siku hii ya leo, aweze kutuponya na ukoma wetu. Kutokuweza kufanya matakwa ya Mungu ni ukoma. Kutokuweza hata kusikiliza neno lake ni ukoma. Kutokuweza kumsaidia atakayekujia leo kwa kukuomba msaada kwa sababu ni mhitaji na wewe huwezi, ni ukoma. Hiyo kutokuweza kwetu, ili Mungu nasi aweze kutuponya. Labda wakati mwingine tulikuwa hivyo au bado tupo hivyo, na kama alituponya, basi tuna sababu ya pekee ya kuweza kusimama leo na kuweza kumshukuru kupitia mafumbo haya matakatifu, kupitia sakramenti hii ya misa. Mungu aendelee kutujaza baraka zake, tuweze kuwa watu wa shukrani kwa yale yote aliyotutendea, anayotenda na atakayotenda. Kila siku anaendelea kujidhihirisha kwetu ili tupate kumuona, na katika kumuona tuweze kujua kuwa yeye alitumwa na Mungu kwa ajili yetu. Basi tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Wewe.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Enyi wafalme, sikilizeni; enyi waamuzi wa miisho ya dunia, jifunzeni. Sikieni ninyi mtawalao watu wengi na kujisifia umati wa mataifa. Kwa maana mlipewa falme zenu na Bwana na miliki zenu na Aliye Juu, ambaye atazichunguza kazi zenu na kuyahojihoji mashauri yenu. Kwa sababu kisha kuwa wakuu wa ufalme wake humhukumu kwa adili, wala kuishika torati, hamhukumu kwa adili, wala kuishika torati, wala kulifuata shauri la Mungu. Yeye atawajia ghafula kwa kitisho, mandhari hukumu bila huruma huangukia wenye cheo, mradi mtu mnyonge aweza kusamehewa katika rehema, bali wakuu wataduhushiwa hasa. Kwa kuwa Bwana mfalme wa wote hatajizuia kwa ajili ya mtu yeyote, wala hajali ukuu, kwa sababu ndiye yeye aliyewafanya wadogo na wakuu pia. Naye huwazingatia watu wote pasipo upendeleo, walakini uchunguzi ulio halisi huwajilia wenye uwezo. Kwa hiyo, enyi wafalme, nawaambia ninyi maneno yangu, ili mjifunze hekima, msije mkapotea njiani. Maana wale waliotunza kwa utakatifu mambo yale yaliyo matakatifu watahesabiwa kuwa watakatifu wenyewe, nao wale waliofundishwa hayo wataona neno la kujitetea. Basi fanyeni shauku ya maneno yangu, yatafuteni, na kwa malezi yake mtapata adabu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
E Mungu, usimame uihukumu nchi.
Ee Mungu, usimame uihukumu nchi.
Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara, mwokoeni maskini na mhitaji, mwokoeni mikononi mwa wadhalimu. Ee Mungu, usimame uihukumu nchi. Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa Aliye Juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Ee Mungu, usimame uihukumu nchi.
Shangilio.
Na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.